Sasa wewe kama msanii wa muziki wa kizazi kipya, kutokana na nyimbo yako mpya iliyotoka inayoenda kwa jina la Muda Day, je, mapokeo yakoje kwa wanayanga au wapenzi wa soka wa Tanzania?
Hamasa tulianza Jumanne, tumezindua Kariakoo pale. Jana tulikuwa Makumbusho, leo tulikuwa Tandika. Umma wa watu, atmosphere ya Tandika ni kubwa mno, wamepokea wimbo na wanayanga wamenipokea. Kwangu mimi naweza kusema niwashukuru tu, kwa sababu haya mahaba wanayonipa siwezi kuyapata kwa mtu yeyote isipokuwa kwa Yanga na mamangu.
Sawa sawa, lakini una mafanikio gani ambayo umeyapata kutokana na muziki toka umeanza kuimbia nyimbo Yanga, tuseme mafanikio gani umeyapata wewe kama mwanamuziki?
Mafanikio ndio kama haya. Wewe mimi nisingeimba nyimbo Yanga usingenifuata. Kwa hiyo kwamba simu zimekuwa nyingi, wadau wamekuwa wengi, nimefahamika, nimejulikana. Ni opportunity nzuri ambayo kila msanii wa kizazi kipya hususan hawa changa changa dogo dogo wanatamani kuwa kama Mbogo. Wanajiuliza tunafanyaje ili tufike kuwa kama Mbogo. Wamekuja wasanii wengi sana. Sikufichi. Wewe inawezekana kama umenijua kwenye wimbo huu wa muda, lakini mimi nimeanza kumwimbia Skudu. Skudu Makudubela. Nikaja nikamwimbia Baka. Sasa wasanii ni wengi. Kuna kina Sholo Mwamba, kuna kina Madi, wasanii wakubwa ni wengi sana Yanga. Na wanatamani nafasi. Mpaka Zari limenidondokea mimi, sio kazi ndogo. Nilipiga kwa Skudu, kwa Pacome, nikaja na hii muda. Na kuna nyingine pia nimepewa kazi ya kufanya endapo tukifuzu nusu finali.
Unawaahidi nini Watanzania na wanayanga kwa ujumla?
Mawe tu wamenitunga jina na nitapita msechu. Naambia mimi sina kitambi. Tu kwamba huyu bwana akisikia tu mchezaji katangazwa basi hata kupita naye tukapita msechu nyimbo za misiba. Hapana. Mimi Mbogo naimba ile jambo na taarifa nakuwa naijua kabla. Inawezekana miongoni mwa watu ambao wanafahamu taarifa nyingi ni mimi.
Neno la mwisho kwa wanayanga kuelekea mchezo huu wa tarehe 30 ya mwezi wa 3 dhidi ya FC Mamelodi.
Neno la kuambia, nauli miguu yako kuhusu futari pale pale kwa Mkapa bure, daku pale pale kwa Mkapa bure. Kwa hiyo macho yako na miguu yako tu. Tandika mpaka kwa Mkapa, hata kwa miguu unatembea. Unaingia pale tunaujaza uwanja. Tunashinda mechi yetu hii. Sikufichi. Ili takiwa iwe Mauya Day kwa sababu ndo mgonjwa tukampa Mudathiri. Kama ingekuwa Mauya Day tungenyoa vipara. Tuliweza kupaka bleach tusingeshindwa kunyoa vipara. Kwa hiyo msemaji wetu tunamwamini sana, akikwambia jamani tunaweka bleach mechi tunashinda, tunaweka. Bana twendeni na simu tunaenda nazo. Kila mechi itakapochezwa tunawasha tochi kila baada ya dakika 25 kuashiria Mudathiri yupo, si ndio? Sasa piga hesabu katika dakika 90 kuna dakika 25 ngapi? 3 si 4, 4, si ndio? Sasa kuna goli 4 hapo. Kiona kuwasha tochi maana yake tunataka magoli. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni jambo zuri.
Mmejipanga kisawasawa.
Tumejipanga kisawasawa. Yaani iwe mvua, iwe jua, iwe mabomu, iwe moto, tunashinda.
Asante.
Niamini mimi.
Asante, nashukuru.
Kesho kuna kilio kwa Mkapa, karibu. Poa mwanangu.